Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki akitua kambi Samaki, Baringo Kusini. Bila ya kupoteza muda, waziri alifika katika shule ya msingi ya Kapindasum iliyoko wadi ya Mukutani. Shule hii ilifungwa Disemba mwaka 2020 kutokana na ukosefu wa usalama. Wanafunzi wa shule zilizoathirika walilazimika kujiunga na shule jirani.
Sisi hatuendi shule.
Mwaka 2015 wezi wa mifugo walivamia shule ya Kapindasum.
Sisi hatuendi shule.
Mwaka 2015 wezi na mifugo walivamia shule ya Kapindasum na kumuua mwalimu. Bawabu wa shule ya Arabal pia aliuawa.
Hakuna mama iko na afya mzuri, sababu nusu yao ni wajane, na hawa ni kukimbia tu. Hakuna siku mtu nakaa kukula mzuri kama ako kwake, sababu ya ni IDPs.
Waziri anasema shule zote zilizoathirika na kufunguliwa wiki jana chini ya ulinzi mkali hazitafungwa tena kwa sababu za usalama. Serikali imetoa amri ya utumizi wa nguvu katika kukabiliana na majambazi katika maeneo haya.
Tutatumia nguvu zote, tutatafutana na hao wakora na wezi ardhini, angani, mafichoni, msituni, wakiingia kwa mito, wakiingia wherever they go, we are going to smoke them out.
Waziri vile vile alifika katika kambi ya GSU ya Arabal alikokutana na maafisa wanaohudumu. Kisha alizuru shule za msingi za Kasiela na Arabal. Mkutano wa wenyeji, viongozi wa kaunti na Waziri Kindiki uliandaliwa.
So sisi tuko na maombi mawili. Moja, special recruitment ya walimu wenye wanatoka sehemu hii. So we are asking for humanitarian support and as an emergency a special bursary for the victims of banditry.
Inadaiwa ukosefu huo wa usalama umetokana na uchochezi wa kisiasa. Hiyo jana, Waziri Kindiki alizuru kaunti ya Turkana kwa shughuli kama ya leo. Saa chache baada ya waziri kuzuru kaunti hiyo, majambazi waliwavamia wenyeji na kuwapiga watu kadhaa risasi.